Ikiwa ni simulizi nzuri hapa Beyond Love, zaidi ya mapenzi, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Tuanze hivi. Tomu aliheshimika sana, hakuna mtu aliyechezea shughuli zake kutokana na uhusiano mzuri alikuwa nao na viongozi serikalini, akiwa mdhamini wa chama tawala. Hakuna mtu ambaye aliyekuwa amfahamu. Kila alipopita watu walimnyoshea vidole. Alikuwa ana marafiki wengi kupita kiasi. Ilipotokea akikaa sehemu kwenye baa au hotelini, ndani ya dakika 2 tayari kaishazungukwa na watu. Kila mara akiingia akiagiza anachotaka, na kwa Tomu kulipa haikuwa hakuna tatizo, kwa sababu alikuwa na fedha nyingi. Tabia ilimfanya kuwa na wapambe wengi, kila mtu akizidi kumpenda, na asema alikuwa akienda akilindwa na watu ambayo haikuwa kazi yao. Hayo ndiyo yaliyokuwa maisha ya Tomu, lakini sasa yote havikuwepo tena, vilikuwa vimeyuka na kujikuta amelala kitandani kwa miaka 5 bila fahamu, akiwa amepoza mwili wote isipokuwa kichwa tu. Marafiki wote alikuwa nao walimkimbia. Mwanzoni kila mtu alifikiri angekufa baada ya wiki moja, lakini akiendelea kuwepo mpaka mwaka ukaisha, ukaja wa pili, hatimaye ikafika watatu akiwa hana fahamu. Fedha zote alizonazo zikiwa zimetumika kumtibu hospitali mbalimbali duniani bila mafanikio. Hatimaye mke wake mrembo Mayasa Kamani, ambaye kwa hakika walitambua maisha yake pamoja na wakati wa raha, lakini akaja kumbwaga wakati wa shida hospitalini, hospitali ya Muhimbili, na yeye kuingia mitini, ameuza kila kitu kilichokuwa kimebaki. Mama yake Tomu mjane, Bibi Boke wa Mbula, ilimbidi asafiri kutoka nyumbani kwa Tarime na kuja kumuuguza mwanaye. Hakudumu sana, akawa amefariki kwa ugonjwa wa shinikizo la damu akiwa hana fahamu na kuzikwa halmashauri ya jiji Dar es Salaam kwenye makaburi ya Kinondoni. Haikuwepo hata senti moja ya kutosha kusafirisha maiti kwenda Tarime. Tomu akiwa amebaki kitandani, marafiki zake hawakuuliza anaendeleaje na wauguzi wala hawakushughulisha naye, wakijua alikuwa ni mtu anayesubiri siku yake, kwani miaka 2 zaidi aliendelea kulala kitandani. Ilikuwa ni asubuhi siku ya Jumapili, wodi mwa Isela akiwa kimya kabisa, wagonjwa wakiwa wametulia vitandani mwao. Mwanamke mwembamba mrefu, afya yake ikiwa imedhoofika, akiwa amemgeuza Tom kitandani ili amuoshe. Alikuwa amejisaidia kwenye shuka. Haikuwa ni muuguzi, bali ni mtu aliyekuwa ametokea kumtunza Tom baada ya kukosa ndugu hata mmoja. Ghafla alishangaa, alimuta Tom amefumbua macho. Ilikuwa ni jambo geni ambalo hakulitegemea kabisa. Akashtuka na kumwachia Tom, akazungusha macho huku, huku na kule, na baada ya kumkazia sana macho yule mwanamke, "We malaya, nani amekwambia uje nyumbani kwangu? Hivi we mwanamke usikii? Nishakwambia sikupendi, kwa nini unanifuatilia? Ondoka hapa. Mayasa akikuta utasema nini? Unataka nini kunichonganisha na Mayasa wangu? Ondoka upesi, vinginevyo nitakupiga." Tom aliongea akijaribu kunyanyuka kitandani, akashindwa. Ndipo akagundua kuwa hisia zake hata kidogo, kuanzia shingoni, miguuni, hakuelewi ni kitu gani kimetokea. Tomu aliuliza, alitulia kwanza.
Uelewi kilichotokea ndani ya miaka 5 iliyopita? Niko hapa kitandani kwako kwa sababu nachoona moyoni juu yako ni zaidi ya neno na kupenda, zaidi ya mapenzi. This beyond, aliongea mwanamke huyo akibubujikwa na machozi Tomu hakuwa na habari kilichotokea maishani mwake, hakuelewa alikuwa amelala kitandani bila fahamu kwa muda wa miaka 5. Fikra zake zilimtuma kuwa alikuwa amelala kitandani nyumbani kwake, mahali ambako alishampiga marufuku Mariam kufika. Alipozungusha macho yake huku na kule chumba alicholala, aliona watu wengi wakiwa juu ya vitanda, alafu na harufu kali ikiwa mbaya tofauti kabisa na nyumbani kwake. Akaelewa alipokuwa amelala ni hospitali. Mara alipo akianza kuzivuta kumbukumbu zake juu ya kile kilichotokea, akajikuta yuko mahali pale mahali pale. Picha iliyokuja kichwani mwake kwa haraka alikumbuka kama kitu kilichotokea mwisho ni yeye akiwa ndani ya gari lake aina ya Vogue, akiwa amefunga vioo huku akipulizwa na kiyoyozi muziki laini uitao Hello, mwanamuziki Lionel Richie, uliokuwa ukipiga taratibu kutoka kwenye spika ambazo hazikuonekana. Shingoni alikuwa amevaa mkufu uliotengenezwa kwa mchanganyiko wa dhahabu, lulu, almasi. Thamani yake ilikuwa ni milioni 25. Si vitu tu usoni.